Mheshimiwa Samal, kama ingewezekana hatungetoa speeches hapa leo. Vile mambo iliyoko asubuhi tungeimba mpaka jioni. Ile entertainment tumeona hapa, si ndio? Tungefurahi, tuimbe, tuchukue buses na bursary na kuondoka. Tunahitaji speeches kweli? Ile mambo ya ajabu yametendeka hapa, the wonderful job our mheshimiwa has done. We don't even need to give all these speeches. Mheshimiwa Samal, your track record is not today. I worked in Merti. Naomba tu nipatie dakika 2 nikupatia historia kidogo kati ya kampeni yako. Kuna wazee wanne kutoka Sericho walikuja kwangu. Wazee wanne walinitembelea kutoka Sericho. Sasa nikauliza munaenda wapi? Wanasema tunataka kutransfer kura yetu kutoka Sericho na wakate kura hapa School of Deaf. Nikauliza mnapigia nani? Si hata huko kuna MP? Hapana, tumekuja kupigia Mheshimiwa Samal kura kutoka Sericho. Nikauliza ni kwa sababu gani? Anasema his previous records, rekodi yake ya zamani shukuku, rekodi yake ya zamani, najua mimi ni mwalimu, I want attention in my class. Rekodi yake ya zamani, kitu ya kwanza alijenga Polytechnic Merti. That polytechnic is not functional, lakini kupatia kura juzi. They said amejenga a big polytechnic in Merti, hakujenga Garimara. Kitu ya pili, wakati Mheshimiwa Samal alikuwa MP, tulipata usalama chari. I was Mheshimiwa Hosea. Vita iliisha, alituchunga ikaisha. Lakini on top of that, what we are witnessing today in terms of development at CDF is beyond our imaginations. Schools zinapata classrooms, zinapata dining hall, zinapata labs, tunapata mabuses, tunapata bursary ya worth 50, I mean 30 million. I'm telling you, this one, if kura ikiitishwa leo, Mheshimiwa Samal will go unopposed. Na wale wanataka kura 2077, let them there. Because this is a man whose record is speaking for him. Kitu ya pili, the best contribution you can make to humanity is to contribute towards education. Because our watoto wakisoma in a good environment, wakikaa shule, wakipita, hawa ndio wataproduce so many Mheshimiwa Samals many, many years to come. Watakuwa leaders, watakuwa MPs, watakuwa professors. You are contributing to the future of this society, na tunakushukuru sana. And the best inheritance, urithi ambaye mtoto anapewa ni education. Nothing better than that. Mheshimiwa Samal, tunakushukuru. Endelea hivyo, na nafikiri contribution yako has a lot of impact. Tumeambiwa hapa Mheshimiwa Samal amejenga shule ya sekondari 11. Bunge gani kutoka independence amefanya hivyo? Na shule inajenga karibu na kwenu nyumbani, hamwendi mbali, hamtumii gharama, anawafuata, anaweka infrastructure, anawafuata, analipa school fees. Kwa nini watoto wetu hawasomi? Kwa hivyo napatia vijana challenge, a very big challenge, huwa rahia na wengine wote, and the principals. The best thanks you can give to Mheshimiwa Samal ni to make sure that our schools perform. Na tunaambia katika Uislamu, fama in the Quran, fama jazau al-ihsan illa al-ihsan. What is the reward of doing good? Ihsani kwa Kiswahili ni ihsani tu. What reward can you give to somebody who does good to you? The reward is good, and the good you can do to Mheshimiwa Samal, for now 2027 is very far, is the schools, to make sure that our schools perform and our communities pray for him. Na Mungu halali. Yule anafanyia watu wake, anafanyia umma, Mungu pia anaangalia maslahi yake. Ataangalia maslahi ya afya, ataangalia maslahi ya familia yake, ataangalia maslahi ya maendeleo. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala angalie maslahi ya Mheshimiwa Samal. Na sisi tunakuombea kabisa na tunashukuru. Kwa hivyo watu wa Isiolo North, Mheshimiwa Samal amejitolea, hakutumia ukabila. Ile resource kidogo ako naye ameinvest in our community. Let us also invest in our children. Let us invest in supporting him. Mheshimiwa Samal, mimi ni mwenyekiti wa shule mbili, Isiolo Boys and Waso Secondary.
Nikimalizia, tafadhali angalia kama hujaamua ile shule umeandikia gari council kidogo, andika Waso Secondary hapo. Najua huja mention publicly. Waso is one of our biggest day schools. Is over 700. Na kama ungechunguza katika hiyo board kuna mtu muhimu sana kwako. If you look on right on your left, member of my board, I'm the chairman there. Kwa hivyo tunakuomba as you support the schools, Waso Day Secondary with almost 700 students. Galma will agree. All the students, almost all, tunaletewa Waso because of our performance, because of our discipline. Tunakushukuru, you equipped our dining hall, community is built, iko na furniture, lakini pia we want to sit in that bus next financial year and enjoy it. Otherwise, tunakuombea Mwenyezi Mungu, we shall give you all the support you need, we shall pray for you, and we shall ask our schools, we are going to work hard and perform.